Kuwa na mchungaji wangu Kinyamgala, huyo ni rafiki yangu wa miaka mingi. Huyo mama mke wake na mhubiri huyu alikuwa mchungaji wa Mgera. Wakati anamuoa akiwa mchungaji, askofu wetu wa nyakati hizo mzee marehemu sasa mzee Mchengwa Stanislaus Ibrahimu alitaka niwe mchungaji wa kanisa lake huyo mwaka wa 86, nikasema hapana. Kwa hiyo wakati wanaoana hapa, nafahamu maisha yao, ni watumishi wa Mungu kweli kweli. Bwana asifiwe sana. Na tuna dokta sasa. Tumezoea kusikia madokta labda kwenye elimu za dunia, lakini vile vile hata kwa Mungu tuna madokta. Mchungaji wetu mhubiri Alex Kinyamgala karibu na digrii 5, ni dokta sasa, na anajiandaa kufika mpaka digrii ya 7, anajiandaa kwa profesa. Makofi kwa profesa mtarajiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli tumshukuru Mungu kwamba mkutano huu umeandaliwa vyema kwa mahesabu ya kutosha kabisa. Niliwaambia siku ile kijana huyu mdogo kwa umbo, lakini ndani ni mtu mpana sana. Sasa nisiwe na mengi ya kusema, muda wetu umeisha. Kawaida mhubiri anaanza saa 11 kamili. Sasa karibia saa 11 na robo, tuko nje ya wakati. Hebu iwe heshima yangu kwangu sasa kuwainua wachungaji wote ambao ni mara yao ya kwanza kuhudhuria mkutano huu. Kwa sababu ya muda ni ngumu kuleta mmoja mmoja hapa, lakini nafikiri wasimame niwaonyeshe cha kufanya. Tafadhali tufanye hivyo haraka. Wachungaji ambao ni mara ya kwanza kuja hapa. Lakini mara nyingine, mtumishi wa Mungu Abel, niombe wazee wa kanisa wasio wanakaa huku, watakiwa wakae kwenye kazi kule. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mimi ndio muono wangu, wazee wa makanisa wasikae hapa kutafuta nini? Wakae kule wafanye kazi, ndio kazi yao, sio kusalee na matai hapa. Ningewafukuza kwa wale lakini wahurumia, lakini siku nyingine usifanye hivyo. Umesikia? Amen. Hebu sasa njoni hapa wachungaji wangu. Wachungaji, kama ni mzee wa kanisa mwanzo mwisho leo kukaa huko. Uzuri mimi ndo askofu. Wanapendeza hawapendezi? Inalipa hailipi? Acha wivu, makofi basi kwao. Safi sana, safi sana. Sasa Biblia inasema anayestahili heshima apewe heshima. Nataka heshima za umri. Nani ambaye ana umri mkubwa hapa? Ndio. Tafadhali maelezo hapana. Ni fulani fulani, mbarikiwe basi.
Amen. Wamekwisha kutaja ni ndio. Mubarikiwe na Bwana.
Usiondoke. Anayefuata msaidieni mnaokula mchicha. Wakidiama wanatazama hapa. Haya bwana.
Haleluya! Mchungaji Bernard Eni Mbangie Kidiama.
Lakini pia tuwe tunajua na madhehebu yao, tuone kwamba tunachangamana na watu wenye imani moja sawa na sisi. Sasa wewe dini yako
inaitwa Pentecost Restoration Church.
Kama hujaenda chini ya mwembe hili huliwezi. Pentecost Restoration Church namna hiyo. Nimejitahidi. Na wewe dini yako ipi?
EAGT as kwa mchungaji wangu, askofu wangu Bosco Mbasha.
Hawa. Huyo anafurahi kuona yuko chini ya askofu wake. Asante. Mwingine anayefuata kwa umri, saidieni haraka haraka. Mnaokula mchicha basi. Wapi? Machaki yuko wapi? Nimepotea.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mmependelea Bernard ni mdogo wangu mbali. Naitwa mchungaji Machaki, niko EAGT hapo Mwilambya. Askofu wangu Pastor Mbasha wa Mbasha. Mungu awabariki.
Asante. Hawajapendelea, pengine kuna mwingine anawahi kukua na anawahi kuzeeka. Sasa wewe bado huyu jamaa anatembea mwendo kasi. Anayefuata angalau nani hapa? Wapi? Huku kwa Baragomwa. Haya bwana, nimekuangukia.
Bwana asifiwe. Basi jina langu naitwa Gervas Baragomwa, ni mchungaji wa kanisa la CGCT Church.
Hapo karibu na Dr. Inyuye. Mbarikiwe.
Asante. Anayefuata hapa nisaidieni haraka haraka. Wapi hapa Kipara? Hapa? Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Neema Mpambija, EAGT Shalom Kumbanga, baba yangu Askofu Mbasha.
Asante sana kuwa chini ya Askofu Mbasha. Iko vizuri. Anayefuata nisaidieni haraka haraka. Kipara? Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naitwa Ephraim Obedi, mchungaji wa kanisa la EAGT Mlango wa Baraka kwenda Hwazi. Askofu wangu ni Pastor Bosco Mbasha. Barikiwe.
Asante sana. Huyu ni mzee Kipara namuita yo kama baba yake Mbasha. Anayefuata hapa? Wapi? Beroya yuko wapi? Okay. Mama Kabalibali, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mkurugenzi wa jimbo idara ya wanawake Kasulu na Buhigwe, askofu wa wanawake, Mungu awabariki.
Huyu ni haya, baba yake ni huyu huyu Mbasha. Na watoto wengi na nyewe wote ni wajukuu. Mnakataa mnakubali? Inakaa vizuri hiyo. Asante. Anayefuata tumalizie atakuwa huyu. Haya mzee.
Haleluya. Sema amen. Basi kwa majina naitwa Martin Daniel, ni mchungaji lakini pia mhubiri. Niko sehemu moja inaitwa Nyamabuye. Kuna kanisa linaitwa Nyumba ya Makimbilio, na ukaribisha na Mungu akubariki. Niko chini ya baba yangu askofu ambaye anaongoza kikosi kama kamanda. Sema amen. Amen.
Hawa ndio wageni wetu. 1, 2, 3, geuka nyuma, mwendo kasi, tembea. Hakuna ya. Rudini. Samahani, rudini. Mpeni heshima mwenzenu. Ya, umesahauliwa. Usije ukasahauliwa katika ufalme wa Mungu. Taja jina lako.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tusalimiane basi, maana mimi ni kijana mwenzenu na hao ni babu zangu. Amen. Christopher Emmanuel, kanisa la EAGT Penuel City Center, Nyamakala, kijiji cha Mganza Heru Juu. Mungu awabariki sana. Baba yangu ni Askofu Mbasha. Amen. Amina. Barikiwe.
Hebu arudia tena, amesema sema sijavielewa.
Christopher Emmanuel, EAGT Penuel City Center, Nyamakala, Mganza, kijiji kule ukipanda Heru Juu. Karibuni sana, Mungu awabariki.
Hivyo hivyo alivyosema. Bwana awabariki sana. Asante sana, asante sana. Of course muda wetu ulikuwa umeisha. Nilikuwa nimepanga niwainue tu wapungie mkono, lakini kufahamu pia bado ni jambo jema, sivyo? Bwana asifiwe sana. Nimesema kwa mikutano yetu ya EAGT na tumejipanga vizuri. Kama EAGT mlidhani imefariki, sasa inakwenda kwa namna ambayo hujawahi kusikia. Ni kanisa ambalo mimi ninavyofahamu miaka hii michache wataisoma namba. Amen. Lakini mwito wangu, kama ni mzee wa kanisa kae kwenye kazi. Mzee wa kanisa sio starehe. Kule kuanzia leo, sawa? Kwa leo mkae, lakini mkutano mwingine mahali popote tutakapokuwa na mkutano wa EAGT, wazee wakae kwenye nini? Kwenye kazi. Baada ya kusema hayo, sasa nataka nimlete mhubiri wetu. Ana neno la kuaga. Nilisema siku ile siku tunafungua mkutano kwamba walengwa wa mkutano huu ni watu wa aina ngapi? Mbili. Ni wale ambao hawajawahi kusikia sauti ya Bwana ikiwaita. Hao ni wa kwanza, ni walengwa wa kwanza. Lakini walengwa wa pili ni wale walioisikia wakaifuata, baadaye wakakengeuka. Nikasoma katika kitabu kile cha Zaburi, samani, kitabu cha kinasema cha Yoeli kwamba nirudieni mimi nanyi nitawarudia, asema nani? Hawa ni watu waliokuwa kwa Bwana wakatoroka. Hii sauti ya leo inawataka warudi zizini. Lakini katika Waebrania anasema leo hii kama mtaisikia sauti yangu msifanye mioyo kuwa nini? Migumu. Kwa hiyo kuna wale wanaosikia kwa mara ya kwanza, kuna wale walioisikia wakaipenda, wakaishi nayo, baadaye wakaiacha. Mkutano huu unakusanya watu wa aina mbili. Naamini Mungu yupo kukutetea leo. Baba, katika jina la Yesu nakualika Bwana, wewe uliye sababu ya mkutano huu, na Aliye sababu ya mkutano huu ni wewe Bwana, ambaye katika Mathayo 11:28 umesema, njoni kwangu nyote mnaosumbuka na kuelemewa, nami nitawapumzisha. Mungu wangu wa milele, wameshakusanyika watu wengi hapa, watoto wa kiume na wa kike, wazee kwa vijana, wote wamekuja kuisikia sauti yako, wamekuja kwako wapumzike. Duniani hakuna mahali pa kupumzika. Fedha haileti pumziko, cheo hakileti pumziko, nyumba nzuri na magari havileti pumziko, vyeo vikuu vya kisiasa na vya kidini havileti pumziko, lakini neema yako ya msalaba inaleta pumziko. Karibu sasa, mwana wa Mungu, utetee watu wako na ukasema na wanao kupitia mtumishi wako. Sante kwa kuutatenda na kuzidi, kwa jina takatifu sana la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa ulimwengu. Kila mwenye mwili aseme amen. Karibu mtumishi wa Bwana, makofi kwake.
Haleluya. Tusome kitabu cha Ufunuo sura ya 6.